Asante sana kwa majibu ya maswali ya Mheshimiwa Bunge. Mheshimiwa, tunaendelea na Wizara ya Kilimo. Swali la Mheshimiwa Onesmo Merson Mnkondya, mbunge wa Mbozi, itaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Japhet Hasunga.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Onesmo Mnkondya, mbunge wa Mbozi, na wananchi wa Mbozi, naomba swali lao namba 531 lipate majibu ya serikali.
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Ernest Silinde.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa mujibu wa kifungu cha 15 cha Sheria ya Mbegu sura ya 308 toleo la urekebu 2023, mbegu zote zinazouzwa nchini lazima ziwe zimethibitishwa ubora na TOSCI. Ili kukabiliana na tatizo la mbegu feki, TOSCI imetoa lebo za kielektroniki kwa kampuni za mbegu ambazo zinamwezesha mkulima kuhakikisha uhalisia wa mbegu husika kwa kukangua lebo hizo na kuingiza namba maalum kwenye simu yake ya kiganjani ili kupata taarifa ya kuwa mbegu aliyonunua ni halisia au siyo halisi. Matumizi ya lebo hizi yamepunguza tatizo la mbegu feki kutoka matukio 325 yaliyoripotiwa mwaka 2014-15 hadi kufikia matukio 10 yaliyoripotiwa mwaka 2023-24. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile TOSCI serikali kupitia TOSCI inafanya ukaguzi wa mara kwa mara katika maduka ya mbegu, ambapo katika ukaguzi uliofanyika mwezi kuanzia Julai 2025 hadi Januari 26, wafanyabiashara 13 wamebainika kujihusisha na matukio ya kuuza mbegu feki au mbegu zisizokidhi vigezo vya ubora, ambapo mmoja kesi ipo mahakamani na wengine 12 uchunguzi unaendelea. Hatua nyingine, serikali imetoa elimu juu ya matumizi ya mbegu bora na namna ya kubaini mbegu feki kwa wakulima 5822 kupitia kampeni ya Mali Shambani na wakulima 6763 kupitia kituo cha huduma kwa wateja kwa maana call center waliopiga simu kuanzia Novemba 2025 hadi Januari 18 mwaka 2026. Aidha, jitihada za kudhibiti uuzaji wa mbegu feki kwa wakulima ni endelevu.
Mheshimiwa Japhet Hasunga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nipongeze serikali kwa majibu mazuri ya swali hilo. Sasa ninayo maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwa kuwa wakulima wa kawaida wa maeneo ya Igamba, Harungu, Itaka na Mbinzo, Umsia, Isararo, Iyula, Ipunga na Ihanda wana elimu ya kawaida sana ya kuweza kutambua. Je, serikali inatumia utaratibu gani wa kuhakikisha kwamba wananchi wanazielewa hizo lebo za kielektroniki ili waweze kuhakikisha kwamba wanadhibiti hili swala? Swali la pili, kwa kuwa uuzaji wa mbegu feki ni swala la uhujumu uchumi na kurudisha nyuma maendeleo ya nchi, na kwa kuwa watu hao wanajulikana vizuri na wamerudisha nyuma sana maendeleo ya wananchi, je, serikali iko tayari sasa kuwachukulia hatua kali wale wote watakaobainika wanauza mbegu feki, ikiwa ni pamoja na kuwanyonga?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa kunipatia fursa hii nimjibu Mheshimiwa Josephat Hasunga, mbunge wa jimbo la Vwawa, ambaye ameeleza maswali yake mazuri ya msingi sana na yenye tija kwa wakulima wa mkoa wa Songwe, jimbo lake, jimbo la jirani la Mbozi, lakini kwa Watanzania wote. Jambo la kwanza tu nimthibitishie kwamba tunaendelea kutoa elimu na kwa sababu tunajua jambo hili ni endelevu, tunaendelea kulifanya hivyo. Kwa hiyo tutakachokifanya katika maeneo kama ambayo ameyataja kule Igamba kule kote unakwenda mpaka Itaka kote kule, tutahakikisha kwamba moja, tutawalazimisha sasa maafisa ugani wote washuke kwenye ngazi za vijiji na kutoa hii elimu ya kutambua mbegu feki na mbegu halisia, ikiwemo kuto kununua mbegu yoyote ambayo haina lebo ya TOSCI, kwa sababu ile lebo kuna vocha ya kukwangua. Ukishakwangua kuna namba pale chini ambayo unaituma na itakwambia hiyo mbegu ni feki ama sio feki, kwa sababu zile namba zote zimekuwa registered kidigitali.
Kwa hiyo tutafanya hivyo ili kuhakikisha jambo hili linawafikia wakulima wengi na hasa wale wa vijijini. Na kuhusu hao wanaohujumu uchumi, ni kweli, ndio maana unaona kama sasa hivi kuna kesi moja mahakamani, wengine uchunguzi unaendelea, na ninaamini baada ya uchunguzi tutawapeleka katika hatua hiyo. Kwa hiyo jukumu moja la serikali kwa upande wetu sisi, kabla ya matokeo ya kimahakama, sisi inakuwa ni kuwafutia leseni kuto kushiriki katika hiyo biashara kabisa hapa nchini na katika biashara nyingine yoyote inayohusikana na masuala ya mazao. Kwa hiyo hawashiriki kabisa. Kwa hiyo hizo hatua za kunyongwa ni hatua za kimahakama, maelekezo sisi hatuwezi kuingilia muhimili mwingine. Asante sana Mheshimiwa.